Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Yes, kama wewe ni mwanafamilia wa michezo, ifahamike kuna taarifa mbaya kuhusiana na kikosi cha Polisi Tanzania. Ifahamike Polisi Tanzania ni moja ya timu ambayo inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande mwingine, kikosi hiki kipo kule mkoani Moshi katika chuo cha CCP na ndiyo makao makuu ya timu hii kule katika chuo cha polisi. Siku ya leo basi kikosi hicho kimeweza kupata ajali mbaya sana majira ya asubuhi, ambapo kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kuthibitisha taarifa hizi. Na kwa upande mwingine ifahamike kikosi hiki kilikuwa kikitoka kufanya mazoezi asubuhi kwa ajili ya kujiandaa na michezo ile ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunaona ligi inaelekea ukingoni, lakini ndio hivyo, kikosi cha Polisi Tanzania kimeweza kupata ajali. Kabla tujaendelea mbali, hebu dondosha neno lolote hapo chini katika session ya comment kwa ajili ya kuwafariji wachezaji wa kikosi cha Polisi Tanzania. Ukiangalia kwa sasa walikuwa wakijiandaa kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini ndio hivyo wameweza kupata ajali. Lakini fahamu tu katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Polisi Tanzania wao wanakamata nafasi ya 8 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kwa upande mwingine ifahamike msimamo huo wameweza kucheza michezo 32 na wana alama 42 zinazowafanya kukamata nafasi hiyo ya 7. Lakini turudi katika ukurasa wa Instagram wa Polisi Tanzania, wameweza kuthibitisha taarifa hizi za kupata ajali, ambapo masaa matatu yaliyopita wameweza kuandika hivi: habari, timu yetu imepata ajali wakati ikitoka mazoezini leo. Baadhi ya wachezaji wetu wameumia. Tunaomba mashabiki wetu na wapenda michezo waendelee kuwa na subira na taarifa rasmi itakujia hivi punde. Kwa upande mwingine wakatoa tena taarifa masaa mawili yaliyopita na kusema hivi: timu yetu ya Polisi Tanzania imepata ajali ya asubuhi ya leo tukitokea mazoezini. Wachezaji waliopata majeruhi ni 13, dereva na mwalimu msaidizi. Mchezaji Gerard Mdamu hali yake si nzuri na wote wamelazwa KCMC wakiendelea na matibabu. Hiyo ndio taarifa kutoka katika ukurasa rasmi wa Instagram wa Polisi Tanzania. Kwa upande mwingine ifahamike mchezaji huyu Gerard Mdamu inavyosemekana kwamba amevunjika miguu yote miwili, na kwa upande wa dereva yeye amevunjika mbavu moja. Kwa kweli hii ni sad news, yani habari mbaya sana, kwa sababu ukiangalia kikosi cha Polisi Tanzania ni moja ya kikosi ambacho kinafanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kikosi cha Maafande. Na kwa upande wa timu za Kitanzania tunaona karibu zote zimeweza kutoa pole kwa kikosi hiko cha Polisi Tanzania kwa kupata ajali. Tukianzia na Yanga wameweza kutoa pole, Simba Sports Club nao tayari washaungana na familia ya Polisi Tanzania. Kwa mashabiki wale wote wa Polisi Tanzania na sisi Top 5 Media tunawapa pole sana, na uongozi wa Polisi Tanzania tunaupa pole sana, na Mwenyezi Mungu aweze kuwatia nguvu katika kipindi hiki kigumu ambacho wanapitia. Dondosha maoni yako kuhusiana na swala hili, wewe limekugusa vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.